Yesu, inua sauti yako. Mtakatifu Yesu, ninakushukuru kwa sababu siku ya leo masikio yangu yamesikia, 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 yamesikia kutoka kwenye madhabahu kwamba mimi nilizaliwa, mimi nilizaliwa, nilizaliwa na mwanamke alitunga mimba na ikaishi miezi 9, na mwezi wa 9 na wiki kadhaa ama siku kadhaa nilizaliwa. Siku ya kuzaliwa sikuwa najua, kwa hiyo nililala vyovyote, nilifanywa vyovyote, kwa sababu nafsi yangu ilikuwa ijui nini kinaendelea, maana nilikuwa mtoto, maana nilikuwa mtoto. Na kwa sababu hiyo sijui nani alisema nini kwenye viungo vyangu, nani alisema nini kwenye mwili wangu, nani alisema nini kwenye maisha yangu. Kumbe lile neno lililosemwa siku yangu ya kuzaliwa mimi sikulijua, lakini wewe Mungu, neno hilo linaishi mpaka leo na wewe unalifahamu. Na kwa sababu hiyo, na kwa sababu hiyo, na kwa sababu hiyo umemtumia mtumishi wako kutukumbusha ya kwamba tulipozaliwa yako yaliyonenwa ambayo sisi hatukuyasikia, lakini leo Baba, kwa umri wetu umejua yamekuwa tanzi, yamekuwa tanzi, yamekuwa tanzi, kwa sababu yote hayakuwa mema. Mama alinena vyema ama baba alinena vyema, lakini wale walionishika kama wageni waliokuja kumwona mtoto, yamkini walikuwepo waliokuwa na roho ya Herode. Maana wakati mtoto amezaliwa, Herode aliwaza habari ya kumuua, na yale maneno yalisikika kwenye mbingu. Mamajusa wakujua, mamajusa wakujua, wala mama hakujua, wala baba hakujua, lakini mbingu zilijua yuko Herode mwenye wazo baya, mwenye wazo baya, mwenye wazo baya, mwenye wazo baya. Tamka kwa sauti, mwenye wazo baya, mwenye wazo baya. Aliyemsaidia Yesu, aliyemsaidia Yesu kutangua wazo baya hakuwa Mariamu wala hakuwa Yusufu wala hakuwa mamajusi, bali sauti ilitoka mbinguni, ilitoka mbinguni ikazungumza na Mariamu akaisikia. Na kwa kuwa kile kitoto akikujua, mama alikibeba na baba alikibeba, wakasikia sauti, nenda Misri mpaka huyu Herode hatakapokufa ndipo mtakaporudi. Kumbe ukombozi wa Yesu ulitokana na Mungu mwenyewe. Ila wazo la adui lilikuwa ni mauti, na sisi tumejua wako watu wana wazo ama waliwaza kama Herode, wakatamka, na yale matamshi waliyapeleka kwenye madhabahu, na hayo matamshi yamesababisha safari zetu majira mengine kuwa safari za taabu, hata kwenye mahusiano, hata kwenye uchumi, hata kwenye afya, kila mahali, kila mahali tunatembea, lakini hatujatoshelezwa kwa sababu yako matamshi yaliyotamkwa siku ya kuzaliwa na siku ya leo tukiwa madhabahuni pa Baba wa miali ya moto, sauti yako imesikika, nasi leo tunainuka kama alivyoinuka Mariamu na Yusufu kutafuta ukombozi. Siku ya Jumapili tutakula keki, tutafurahi, na ile keki utakuwa ni mkate, utakuwa ni mkate kama ulivyosema ya kwamba tutaishi kwa ule mkate. Huo mkate ambayo ni keki utawakilisha lile neno ambalo likiingia giza inakimbia, giza inakimbia, giza inakimbia. Yesu akasema hatutaishi kwa mkate.
Kwa kinywa cha Baba, kwa kinywa cha Baba, kwa kinywa cha Baba. Kwa hiyo ule mkate utawakilisha, utawakilisha, utawakilisha neno lako ndani yetu, ndani yetu. Tutakuwa uzima, tutakuwa uzima, tutakuwa wazima, tutakuwa wazima, na si wazima tu, bali uzima tele. Tunajiweka wakfu siku ya leo ya Jumapili kwa ajili ya siku 7 za wiki, kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi kwenye kongamano tutakutana hapa kuinua na kuibariki siku ya Jumapili, siku ya sherehe ya kuwekwa wakfu. Mtoto atawekwa wakfu, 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 mtoto atawekwa wakfu. Na akiwekwa wakfu, safari yake itakuwa ya furaha, itakuwa ya amani, itakuwa ya ushindi. Mshukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako mwenyewe. Tukisemaga shukuru Mungu, mbona sauti huwa zinashuka? Unafikiri kushukuru ni jambo la kawaida? Ni jambo la baraka. Sio jambo la kawaida, ni jambo la baraka. Shukuru kabisa, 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 shukuru kabisa. Mwambie dadi asante, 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 asante,